Mheshimiwa mbunge wa Mufindi Kaskazini na Mufindi na Mafinga mjini ni ya bebe. Naomba mniachie ni ya bebe. Naomba ni ya bebe. Nitatuma waziri wa ujenzi, lakini nitatuma watu wangu wa TARURA ili wazipitie hizo barabara tuweze kushauriana namna bora ya kufanya. Na kama hizi barabara zimeandikwa kwenye ilani ya uchaguzi, ahadi ni deni, lazima tuitekeleze. Kwa sasa hivi siwezi nikawajibu chochote, lakini nawaomba uungwana, hata kupokea maombi ni kitu kizuri. Ninaomba mniamini, nitashirikiana na wabunge pamoja na mawaziri na mkuu wa mkoa na viongozi wengine kuhakikisha haya tuliyoyaahidi tuyapate. Ndugu zangu, bado nina watu kule mbele na natakiwa kuwa na mkutano kule Iringa. Nimemwona jamaa mmoja huwa ananiigiza igiza, sijui ndio huyu. Hebu nimpe basi azungumze kidogo nione kama kweli sauti zinafanana.
Mafinga oye!
Si ndio huyu huyu? Ndio huyu huyu.
Ndio mimi hapa. Ndugu zangu wa Mafinga, kama nilivyowaeleza,
Basi simama kwenye gari hapo juu bana. Mafinga oye! Ulijuaje kama navaa kofia leo?
Ndugu zangu wa Mafinga, kwanza nimefurahishwa kweli kwa mapokezi haya ambayo mmenipokea kama rais. Mbunge wenu wa Mafinga mjini amezungumza mambo mengi, na nilikuwa nikimsubiria bwana nani huyu, bwana Mahmudu Mgimwa, asingezungumzia barabara ile ya Mufindi, ningenyang'anya koti nikaenda nalo Mdaburo. Kwa hiyo ndugu zangu, kero zenu nimeweza kuzisikia kweli, lakini pia ndugu zangu, ningependa kuongea sana na nyinyi wa Tanzania, lakini bado nina ziara nyingi za kikazi kweli. La mwisho kabisa nimpongeze Bwana Ally Hapi, ni kijana mdogo kabisa tena mweupe. Umeweza kunitanulia ule uwanja wa ndege wa Nduli na zile bombardier na zile chombo kwa hewa ambazo zimepita hapa sasa hivi zitakuwa zinashuka Iringa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, mnaweza mkapakia hata vile viumbo ukaja navyo Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tuache kupanda ungo, twendeni tukapande zile bombardier. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Anko Magu pale. Mungu wabariki waandishi wa habari, kamati ya ulinzi na usalama, pamoja na mkurugenzi wetu wa Mufindi uliyetupatia na mkuu wa wilaya Bwana Jamhuri William na Neto Ndilito anafanya kazi vizuri kweli. Asante sana ndugu zangu.
Haya, asante sana. Tumshangilie Wasimagu huyu. Itabidi sasa nimwachie kazi hao anafanya yeye mwenyewe. Mafinga oye! Ndugu zangu, ninawashukuru tena. Na leo rafiki yangu huyu huwa namuona tu kwenye mtandao, lakini kumbe tunafanana fanana, ila mwenzangu anamwanya. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana ndugu zangu. Mufindi oye! Iringa oye! Jamani, tuwe pamoja, tupeleke maendeleo mbele, tumtangulize Mungu wetu mbele, tujenge Tanzania yetu, tusibaguane kwa rangi, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane hata kwa makabila. Kinachohitajika sasa hivi ni kujenga Tanzania mpya. Asanteni sana. Mungu aibariki Mafinga, Mungu aibariki Mufindi.
Mungu ibariki Iringa na Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana, asanteni sana.
Mtazamaji wa TBC1 alikuwa ukifuatilia matangazo ya moja kwa moja ziara ya Rais Dr. John Magufuli akiwa katika eneo la Mafinga kule mkoani Iringa akizungumza na wananchi. Mwisho wa matangazo hayo basi, dakika chache kutoka sasa tutakuletea taarifa ya habari. Naam, hujambo na karibu sasa katika habari mbalimbali kutoka mikoani. Jina langu ni Chungarunza. Rais Dr. John Magufuli amemwagiza Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa kuhakikisha shilingi bilioni 45 zilizotolewa kwa ajili ya kukamilisha miradi ya maji katika mji wa Makambako mkoani Njombe zinatumika kama ilivyokusudiwa. Akizungumza baada ya kufungua barabara ya Mafinga Nyigo Igawa yenye urefu wa kilomita 138.7 katika eneo la Mtewele mjini Makambako, Rais Magufuli